Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewachia huru aliyekuwa mkoa wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita kwenye kesi ya uhujumu uchumi baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata na kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyotolewa. Kesi hii ni ya pili kwa Sabaya kushinda ambapo ilihusu tuhuma za uhujumu uchumi akidaiwa kuchukua shilingi milioni 90 za mfanyabiashara wa Arusha Francis Mroso, ambapo washtakiwa wengine walioachiwa huru leo ni Enoki Mkeni Waston pamoja na John Oweyo, Sylvester Nyengu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Hakimu aliyekuwa akisoma hukumu hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ilikuwa na ubugujifu na upungufu na kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yao mahakamani hapo haujaweza kuthibitisha mashtaka hayo. Hata hivyo, Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyengu, John Odemba, Aweyo na Nathan Msuya wataendelea kubaki mahabusu katika gereza la Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro kwa kuwa wanakabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Tukitoka katika taarifa hiyo za mahakama, tunakwenda pia moja kwa moja katika mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha na fidia ya shilingi milioni 10 mkulima Ramadhani Musa Chewa mwenye umri wa miaka 34 tu, mkazi wa Pagawa, kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike wa dada yake mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa akisoma darasa la 4 katika shule ya msingi Boliboli. Akitoa hukumu hiyo katika mahakama ya wilaya, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo Aprili 4, 2020. Mtuhumiwa alikwenda kusalimia kwa dada yake na akawa analala sebuleni, na ilipofika siku ya tatu dada yake alikwenda kuchota maji asubuhi, ndipo mtuhumiwa akaingia chumbani alipokuwa amelala mtoto huyo na kumlawiti. Mwendesha mashtaka wa serikali Nathan Simon aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na mtoto kufanyiwa vitendo kisicho na maadili cha kumwingilia kinyume na maumbile, lakini pia kitendo hicho kimemwathiri kisaikolojia na kimaumbile, na adhabu iwe fundisho kwa mtuhumiwa wa aina yoyote mwenye tabia kama hizo. Aidha, mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea mtuhumiwa Ramadhani Musa Chewa aliomba apewe msamaha wa kifungo, na upande wa fidia alisema ana shamba lake heka moja lipo eneo la Pagawa na atafidia, anakuambia kuathirika. Hata hivyo, mahakama ikamkuta na hatia na imempa kifungo cha maisha na fidia ya milioni 10. Tukitoka katika mambo ya mahakama moja kwa moja tunakuja katika mambo ya hospitali. Tunakutana na huyu mbunge wa zamani Joseph Haule, Professor J. Wanakuambia hospitali ya taifa ya Muhimbili imesema Joseph Haule Professor J ameruhusiwa kutoka hospitali jana na kwenda nyumbani baada ya hali yake kiafya kuonekana kuimarika. Msanii huyu nguli wa Bongo Flava ameruhusiwa kutoka hospitali baada ya kukaa siku 127 za kutibiwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, familia imeeleza kuwa baada ya hospitali ya taifa kusema kwamba huyu legendari imemruhusu hospitali, basi wanakuambia hapo kwamba Professor J hajakwenda nyumbani, kwamba watu wanaweza kudhani kuwa Professor J ametoka hospitali. Hapana, anakuambia na kudhani yupo nyumbani kwake. Mtu akiwa amekaa hospitali kwa muda mrefu hauwezi moja kwa moja ukatoka ukaenda nyumbani. Anakuambia bado kuna uangalizi unatakiwa aendelee kuupata, sio kwamba yupo nyumbani kwake, ila ametoka hospitali, ila yupo sehemu anapatiwa uangalizi maalum na sio nyumbani kwake, amesema mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Black Rhino. Mdogo wake huyo aliendelea kusisitiza kwamba ni wengi walisikitika waliposikia hali ya afya ya Mwanamuziki huyo Joseph Haule aliyelazwa hospitali kwa siku 127 haikuwa nzuri kiasi kwamba hata kuongea alikuwa hawezi. Sasa baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, familia yake imethibitisha kwamba Profesa J sasa hivi anaongea, ila kwa kuwa amekaa hospitali sana, hana nguvu kabisa, anakuwa anachoka. Kwa hiyo hata kumuongelesha hatupendi sana ili tusimchoshe. Amefurahi kupewa tuzo, ila tuzo ilimpa faraja kubwa sana. Nilipompelekea pale kitandani, aliipokea akaikumbatia akaibusu. Hata mimi nilimuona amefurahi sana, pengine aliweza iliweza kumuongezea nguvu, amesema msemaji wa familia huyo Black Rhino aka Black Chata ambaye ni mdogo wa Profesa J. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili leo imethibitisha Profesa J kuruhusiwa kutoka hospitali jana baada ya afya yake kuimarika, ambapo familia yake imesema kwa sasa yuko sehemu akipatiwa uangalizi maalum na sio nyumbani kwake. Tukitoka kwa Profesa J tunakwenda kuna taarifa ya ajali ambayo imetokea, wanakuambia imeelezwa kuwa idadi hadi sasa idadi ya watu waliofariki kwenye ajali ya basi aina ya Costa na Scania Mafinga mjini eneo la Charangwe alfajiri ya leo Juni 10, 2022 ni watu 19 huku majeruhi wakiwa ni 8. Ajali imehusisha gari aina ya Scania yenye namba za usajili T 736 AAE na Costa yenye namba za usajili T 542 DQV. Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri amethibitisha kupokea miili hiyo 19 pamoja na majeruhi 8 na kwamba majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, huku miili ya watu 4 waliofariki ikiwa imetambuliwa na zoezi la kutambua miili mingine inaendelea. Rais Samia ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga kutokana na vifo hivyo 19 ambapo wanaume ni 14, wanawake 4 na mtoto mmoja wa kike. Wakati huo huo, taarifa zinaendelea kusema kwamba mmoja wa shuhuda wa ajali wa basi hiyo aina ya Costa na lori aina ya Scania iliyotokea alfajiri ya kuamkia leo Juni, anakuambia kwamba Mafinga mkoani Iringa pale amesema kuwa uwezekano mkubwa kwamba dereva wa Costa alisinzia kwenye eneo hilo ambako ajali yake imesababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 8. Anakuambia shuhuda huyo Shedi Kivike ameongea kwamba yafuatayo: mimi ni wakala wa mabasi, nilikuwa pale stendi hii Costa ikapita kama saa 11 hivi na nusu. Mara nyingi huwa wanatuambia tuwatafutie abiria zikiwa zinatoka Dar kwenda Mbeya. Inaonekana dereva wa lile gari Costa alikuwa na usingizi akasinzia alipofika hapa. Pana tambarare fulani inaleta ushawishi. Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri amethibitisha kupokea miili ya marehemu hao na majeruhi 8 kati yao, huku wawili wakiwa katika uangalizi mkubwa wa madaktari. Ambapo pia kwa upande mwingine anakuambia mashuhuda wengine wamesema eneo ambalo ajali hiyo imetokea ndio ambalo basi la Majinja liliangukiwa na lori mwaka 2015 na kuwa zaidi ya watu 40.